Na mtazamaji wa WWK TV, mimi ni Samuel Thomas na hapa ni Tabata. Hapa ndipo lilipo kanisa la Tanzania Assemblies of God TAG Amani Christian Center, kanisa ambalo linaongozwa na mtumishi wa Mungu Askofu Dr. Lawrence Kameta, na hili ni jimbo la Ilala Magharibi. Pembeni yangu niko na mkurugenzi wa WWK jimbo hili la Ilala Magharibi. Kama unavyotazama ni kama tunafanana hivyo, amevaa kama mimi, atatuambia asili ya kuvaa pia kama mimi, lakini pia ni mmoja wa viongozi wa WWK ambao wamekuwa wakifanya makubwa. Na hapa leo kumefanyika ibada maalum, ibada ya kufunga mwaka, na wanajiandaa kwa ajili ya kuanza mwaka mpya wa 2026. Tunakwenda kuzungumza naye, tuambie lengo hasa la ibada hii ni nini, lakini pia nini ambacho angependa kukushirikisha. Karibu sana tumsikilize akizungumza nayo, lakini atatuambia siri ya kuvaa hiyo t-shirt ambayo ameivaa ambayo inafanana na ya kwangu. Mama, Bwana asifiwe.
Amina, amina, mtumishi wa Mungu.
Habari za kwako?
Namshukuru Mungu niko vizuri.
Tumeona imefanyika ibada hapa ya upako wa hali ya juu, watu wamenena kwa lugha, lakini pia mtumishi wa Mungu Mahenge amezungumza na wana WWK. Nini hasa siri ya ibada hii ambayo imefanyika hapa siku hii ya leo? Karibu.
Siri kubwa ni kitu ambacho kilikuwa ndani yetu kwenye mpango kazi kwa mwaka 2025. Huwa tunamaliza na kumwambia Mungu asante kulingana na idara tunapoanza mwanzoni, anza mwaka na Bwana kwenye maombi, na tunapoendelea kuna mambo mengi Mungu aliendelea kutusaidia. Kwa hiyo tuliona ni vyema tumshukuru Mungu. Na ibada hii itakiwa ifanyike tarehe 1, ikawa imeshindikana sababu ya hali ya hewa ya kitaifa, lakini pia tukasogeza tarehe 8 ikaonekana bado imeshindikana. Lakini ashukuriwe Mungu ametupa nafasi leo tarehe 29 ya mwezi wa 11 kumwambia Mungu asante. Kwa kweli kama jimbo la Ilala Magharibi Mungu ametusaidia. Haikuwa rahisi, ametutetea mambo ya umisheni, ametutetea kwa habari ya mikesha, makongamano, lakini pia kipekee Baba Askofu Lawrence Kameta na kamati yake, tulipokuwa tukipeleka maono ya idara ya wanawake amekuwa tayari kutusapoti, na hata hivyo ametukaribisha, tumefanyia kwake yeye akiwa hayupo, na ndio maana tukawa hapa. Lakini tunamshukuru Mungu sana kwa ajili ya Peter Mahenge, alikubali wito tulipokuwa tumemuomba aje aseme na wanawake kwa habari ya shukurani, na tumepokea kwa namna ajabu sana hatua 7 za kumshukuru Mungu, kwamba kutambua kati ya mambo yote sio akili zetu, wala sio kwamba tunaomba sana sisi, hapana. Sio kwamba tunafanya vizuri, hapana. Ni kutambua tu kwamba Mungu wetu ni mwema na mambo mengi mema amefanya, na ndio maana tumekuwa na hali ambayo tumekuwa wanawake. Tulitarajia kuwa na wanawake wengi kama 700 kwa makisio yetu ya tarehe 1 ile mwezi wa 11, lakini ikashindikana kwa sababu ya hali ya hewa haijakaa sawa, ya tunafahamu kama taifa. Lakini bado Mungu ametusaidia, hata wanawake wamefika 150. Tunamshukuru Mungu sana kwa wema wake. Lakini pia t-shirt ambayo nimeivaa, mimi ni mdau, mimi ni mwana WWK halisi. Maisha yangu toka msichana aliponiokoa Yesu, nimekaa WWK, nimeolewa nikiwa WWK, nimetunzwa na Mungu, nimekuwa mke wa mchungaji, nimekuwa mke wa mwangalizi, mwinjilisti wa kitaifa. Kwa naifahamu WWK, ninaipenda, iko kwenye damu. Na niliposikia chombo chetu kizuri cha WWK TV, nikaamua kukiita ili kushare na kusupport kazi hii. Kibinafsi kanisani kwangu nimewaalika, jimbo pia tumewaita, na tutafanya nao kazi kwa kadiri Mungu anavyotusaidia, madam Yesu ametupa kumtumikia katika nyakati tulizo nazo. Tunamshukuru Mungu sana katika yote. Mungu wa mbingu na nchi awabariki, lakini nawapa wito na mwaliko, tutumie chombo chetu sisi kwenye makanisa yetu, kwenye idara, kwenye matukio mbalimbali, tuvishabikie vitu vyetu. Tuna redio ya TAG, tuna television ya TAG, tuna WWK. Ninatamani tuwe washabiki wa mali yetu ya TAG kwa ajili ya kuwa wazalendo, tutamwona Mungu akitubariki. Ushauri wangu kwa wana WWK, kabla tujafunga mwaka tunakoelekea 2026 kwa mwaka kesho, tumeandaa kongamano zuri la maombi anza mwaka na Bwana. Litakuwa la baraka la siku 3 kavu. Tutafanyia hapa pa Amani. Askofu wetu wa jimbo Lawrence Kameta atakuwepo kwa ajili kama mfunguzi. Pia tuna mwalimu mzuri ambaye ni Gregory Daudi amekubali kuwa na sisi kwenye kongamano hilo. Kwa hiyo mwanamke usikose, mabinti zetu wazuri msikose, tuje tulie, tuomboleze. Tunatamani kufika mahali fulani kama wanawake, maana ni agizo letu. Maisha yetu ni maombi, maisha yetu ni machozi, maisha yetu ni kufunga. Ndio maana tumefika hapa. Kama asingelikuwa Bwana wala tusingefika hapa. Wito wangu na kuita kwenye mwito wa maombi. Mungu awabariki sana.
Namshukuru Mungu kwa neema ya pekee kushiriki kwenye kongamano hili zuri. Limekuwa ni kongamano zuri lenye baraka. Tumekutana na Mungu, ametuhudumia, ametusaidia. Tumekuwa na muda mzuri wa kuomba, tumekuwa na muda mzuri wa kumshukuru Mungu na tumejifunza namna ya kumshukuru Mungu kipekee. Nimebarikiwa na nimepokea. Na kwa shukrani ya namna hii tutaingia mwaka 26 kwa kishindo.